Tukio moja kubwa ambalo tungependa kulitolea taarifa ambapo tunamsaka askari namba F. 4987 Sergeant Rogers wa kituo cha polisi Ipogolo na askari wa jeshi la akiba kwa maana ya mgambo aitwaye Thomas Mkembela kwa tuhuma za mauaji ya Nashon Kiyeyeu miaka 23, mkazi wa Nyamhanga Manispaa ya Iringa. Chanzo cha tukio hili ni kwamba inadaiwa tarehe 14 ambayo ni jana, Sergeant Rogers alipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye hakumtaja kwa jina kwamba mwananchi huyo anamtuhumu mtu huyu marehemu Nashon Kiyeyeu kuwa amemwibia simu yake. Sergeant Rogers kwa kushirikiana na huyo mgambo walimtafuta na kumkamata mtuhumiwa na inadaiwa walimpiga na walipoona amepoteza fahamu walimpeleka hospitali moja ambayo ni binafsi, lakini baadaye walipoona amezidiwa zaidi walimpeleka hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa, na baada ya kupokelewa na madaktari, madaktari walibaini kuwa Nashon alikuwa ameshafariki dunia. Lakini tangu marehemu wanakamatwa na askari Sergeant Rogers na mgambo, hapakuwa na taarifa yoyote kituo cha polisi ambayo ilikuwa imeripotiwa ya kwamba kuna mtu ameibiwa simu. Lakini pia Sergeant Rogers baada ya kuwa amepata hiyo taarifa na kuanza ukamataji, baada ya kupokea taarifa hiyo hakumshauri pia yule mtoa taarifa ya kuibiwa simu kwamba alitakiwa kuripoti kituo cha polisi tukio hilo, na badala yake alijipanga kazi yeye mwenyewe kinyume na utaratibu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, Sergeant Rogers na askari mgambo walitoweka na kukimbilia ambapo hapajajulikana mpaka sasa. Lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi mkoa wa Iringa tunaendelea na msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa hao wawili pamoja na kusambaza taarifa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni mikoa jirani na kwingineko. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi, kwa yeyote atakayemuona Sergeant Rogers kwa sababu anafahamika, na pia mgambo ambaye anaitwa Thomas ambaye pia anafahamika, popote pale asite kutoa taarifa ili kusudi tumkamate na hatua zingine za kisheria zichukuliwe dhidi yake, kwa maana ya kukamilisha jalada na kufikisha mahakamani. Katika hatua za upelelezi, timu yetu ya upelelezi ilichobaini ni kwamba marehemu alikuwa anaonekana na michubuko upande wa bega la kulia, lakini pia kwenye midomo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kulikuwa na shambulio, na tunaamini kwamba kwa sababu aliyemkamata ni huyo mtuhumiwa Rogers ambaye ni askari na ndio aliyetoa taarifa kwa mkuu wa kituo kwamba huyu mtu ana tuhuma ya wizi wa simu, lakini asitoe taarifa kituoni cha polisi. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba ni yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa naye, na wakati mtuhumiwa amekamatwa alimpigia simu baba yake kumjulisha kwamba nimekamatwa na askari na peleka kituo cha Ipogolo. Lakini baada ya kufuatia kituo cha Ipogolo, babake alikuta pale kituo cha Ipogolo hakuna mtu huyo, na huyo askari Rogers aliyekuwa amefanya ukamataji hayupo. Kwa hiyo mpaka muda ule anatafuta huyo mtuhumiwa, baadaye alizima simu, huyo askari alizima simu akawa hapatikani, lakini jitihada za kumtafuta zinaendelea. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kwa sababu yeye ndiye aliyemkamata na alitoa taarifa kwa mkuu wa kituo, lakini pia yule muhanga mwenyewe ambaye ni marehemu alitoa taarifa kwa baba yake, tunaamini huyu Rogers alivyokuwa naye shambulio limeanzia kwake. Lakini vinginevyo kama tutabaini vinginevyo, lakini taarifa ya kwanza ya awali ni hiyo.